Oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel yangu, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5, subscribe, subscribe, subscribe. Ya, leo basi nimeamua niwaletee story ambayo ni kwa watu wengi ambao hawawezi amini, lakini inaaminika kwamba kama una mahali unatoa mkate usiwaambie watu, kwa sababu watu wengi ni wanafiki. Wanaweza kaenda kumtafuta yule muuza unakonunua mkate, wakamuua muuza mkate na wakachoma hiyo bakery, wakachoma sehemu ya kutengenezea mikate. Kwa sababu gani? Watu wengi wana roho ya kinafiki, na huo ndio ukweli. Na mtu anayeweza kudhuru ni mtu wako wa karibu sana. Ukiangalia vitu vinavyotokea sasa hivi ni vitu ambavyo ni vibaya sana, ambavyo havipendezi katika jamii ya Kitanzania au jamii ya Kiafrika, na vinatokea. Na hii kwa sababu gani tena vinatokea? Vinatokea kwa sababu tumekuwa tuna neglect, tunafanya neglection. Watu wanakataa ukweli kwamba watakaoweza kusaliti ni wale watu wako wa karibu. Yaani anaweza kusaliti ni yule mtu ambaye unampenda sana na unamjua sana na ndio unayemuita rafiki na ndiye atakaye kusaliti. So, we kama hapo ulipo unajua wale watu unaojua, rafiki yako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kama mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna msichana ametoka huko Marekani, amefika Kenya, amepatana na mtu wake huko Kenya. Badala ya yule kijana kumwangalia na kumuona kwamba ni mtu ambaye anampenda na amemsaidia, amemsomesha, amemnunulia gari, amenunua shamba, kijana ameenda kwa yule msichana. Sasa mapenzi, yani mapenzi gani tunayaongelea? Sababu mimi sielewi. Hii ni maana unaambiwa unapotoa mkate wako usiwaambie watu unapotoa mkate, kwa sababu watu wengi ni wanafiki, wachawi na wanaweza wakakuua pia. Na ukiangalia mfano mwingine mzuri sana ambao ni wa kusikitisha na unaweza kusaidia na ukakua ni madamu moja anaitwa Nyako au Roslini Atieno, bila shaka ndio jina lake original. Ana marafiki zake wengi sana, lakini waliosababisha akaanguka ni marafiki zake na mpaka ndugu zake. Wao ndio waliotoa siri zake za ndani, wao ndio waliojua ni nini anachofanyaga, wao ndio waliojua anafanyaga nini, wao ndio waliosema kwamba anafanyaga michango ambayo si michango. Ndugu zake mpaka wanachukua ile michango wanakula, wanakisema kwamba we ni nani. Na ni mtu ambaye amewasaidia kutoka mahali ambako walipokuwa. Watu waliokuwa hawana hata meno, wengine ameweka meno. Ameenda amewekea meno, mtu ana jino moja ameenda amemlipia, amepata jino. Lakini sasa huyo mtu ndiye amekuja amemgeuka. Ndio maana nakwambia wewe ndio unayejijua, jijue mwenyewe na usiwaambie watu unakotoa kitu ulichonacho ambacho ni cha muhimu kwako. Ndio maana ukipata watu kama kina Churchill Show, unamjua Daniel Ndambuki, ushaona mke wake kwa mitandao? Hapana. Kwa sababu gani? Anajua watu waliokuwa wabaya. Ukiangalia sasa hivi wale watu waliokuwa wanamshangilia sana Khalif Kairo, yule kijana ambaye anauza magari pale Kenya na ni pilot pia. Ndio wao wanakuja wanaanza kumchoma wakisema, oh, tulijua tu utaanguka, when the deal is too good think twice. Ndio maana yake ufanye biashara na watu lakini usiwaambie unachokielengea mwisho wa siku. Usijigambe, fanya biashara ukiwa umefunga mdomo. Angalia masio wengi, angalia watu wengi wenye pesa. Hawasemaga wana nini? Hapana, wanasemaga ni huyu ndiye anaye, huyu ndiye anarani, yule ndiye anafanya hivi, yule ndiye anafanya vile. Lakini nyuma ya kila kitu yeye ndiye anafanya. So angalia hata tulipo huku tunapofanya kazi, mabosi zetu hawajagi kazini kufanya kazi, wanakuaga na watu wamewaandika ndio wanaorun biashara. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako, tafuta mtu atakayekuwa na irani, wewe unampoint ukimwambia hivi si vizuri, hivi si vizuri, vile ni vizuri, vile ni vizuri. Kwa sababu hivyo ndio dunia inavyotaka. Kwa sababu ukijileta sana mbele, ukionyesha watu kwamba unajua, watu wengi wanapenda kuwa ni wale watu wa kudidimiza watu wengine. Na hiyo ndio tabia za watu wengi duniani, na ndio wanafiki. Na ndio maana unasikia kuna kama hizi challenge zinasema we listen but we don't judge. Sasa wewe sikiliza na usijudge. Mimi nimeongea. Lakini kumbuka kila mtu ana judge. Everybody is a judge in this world until pumzi yako ya mwisho ifikie siku ya mwisho, ndio utakuwa umejajiwa, watakuwa wanakuita jina lingine. Na ukumbuke hata wale unaokula nao sahani moja, siku ukikosa watakudharau. Na mfano mzuri tu ni wewe na sahani yako ya chakula. Unapokula chakula kikiwa kiko na steak nzuri pale juu imeandikwa let's say chef ameipatia filet mignon na accompanied with red wine full body.
Ile glasi ya wine ikiisha, wine inaitwa empty glass. Ukishakula ile filet mignon kwa ile sahani inaitwa dirty plate. So kumbuka, hata basi siku ukiweza kufanya mambo yako yote na ukaweza kufanikiwa na ukaweza kusaidia watu, siku utaishiwa, watakuita alikuwaga na pesa lakini zilimuishia, ni maskini sasa. So watu unaoweka surrounding ya kwako, surrounding yako, wao wana maana sana, kwa sababu hao wao ndio watakaoweza kukuangusha. Na kama hujanifuata kwa mitandao ya kijamii, naitwa Zablon Loy Ngila au Zablon Loy Show pale YouTube, Facebook najiita Zablon Loy, pale TikTok Zablon Loy Show, na pale Instagram najiita Zablon Loy, na pale Telegram Chef Zablon. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema, na kumbuka surrounding yako iwe ni wewe na si mtu mwingine, na unachokifanya wewe ufanye, usiwaambie watu wa karibu wako, sababu watu wengi ni wachawi, wengi ni wachawi. Na ubarikiwe, natia maanani.